Bana, niko na Cathe wa Dunia, amekuja pia ameona asipate usingizi bila kuja kuwasikiliza ma legend. Hivi Cathe, kipindi hawa wasanii wengi ambao wanaperform humo ndani, kipindi wanafanya mziki, wewe ulikuwa na miaka mingapi?
Mi nimekuwa tu nimekuta mziki wao unahit.
Ehe.
Kwa hiyo sijajua kuna miziki ilitoka nikiwa na miaka mingapi sijui.
Okay. Sawa, umependeza.
Asante.
Bado naona umekuja mwenyewe leo, kuja hatuja kuzoea hivi.
Hapana, leo tulikuwa kwenye bodi ya filamu kule Sabasaba, kwa hiyo wenzangu wamechoka. Mimi tu kichwa ngumu ndo nimeamua kuja hivyo hivyo.
Okay. Umependeza sana.
Asante.
Lakini sasa wenzako wamechoka, lakini ndo shemeji pia na yeye achoke.
Hapana, shemeji yenu sio mtu wa mambo haya.
Shemeji ni mtu wa mambo gani?
Ah, yeye hapana. Kila mtu ana vitu vyake, ila yeye hapendi mambo kama haya.
Hapendi burudani.
Yani yeye hapendi sehemu za kujichanganya changanya na watu hivyo.
Pombe anywe.
Hapana.
Sigara avute.
Hapana.
Anapenda yale mambo.
Kuna mwanaume kwani hapendi?
Hata yeye kumbe anapenda.
Kawaida tu hiyo.
Kuna kupenda lakini kuna ile kupenda sana. Wanasemaga mwanaume kama hapendi hizi starehe, hapendi anywe pombe, avute sigara, anakuwa mtu ambaye anapenda sana yale mambo. Wewe ume experience hilo kwa mtu wako?
Sina uhakika, sijui, labda sina uhakika sana, siwezi nikasema ni kweli au sio kweli.
Okay. Mpenzi uliye naye ni tajiri au ni kijana mwenye kutokea kwenye familia ya watu wenye kujiweza au ni maskini au ni
Hamna, ni maskini tu bado anajitafuta.
mpenzi wako ni maskini tu bado ana.
Anajitafuta.
Okay. Unampenda hivi?
Nampenda hivyo hivyo.
Hakuna watu wengine wenye fedha ambao labda wao wanakudm wanakuambia wewe Cathe unapoteza muda kwa huyo kijana uliye naye, njoo kwetu sisi tunakununulia gari, nitakupa maisha.
Na hapana. Si hivyo, ni vitu vya kawaida tu kwenye maisha, lakini mapenzi hayachagui. Unaweza kumpenda mtu yote, maskini, tajiri, wakati hivyo.
Okay. Unahisi kuna tofauti gani kati ya kudate na mwanaume mwenye pesa na kijana maskini?
Sijui sasa utofauti, maana mimi sijawahi kudate na mwanaume mwenye pesa.
Hujawahi kabisa kuwa kwenye mahusiano na mwanaume mwenye pesa?
Wanaume zangu wote ni maskini.
Ni maskini. Kweli? Kwa nini unahisi ndio fungu uloandikiwa au wewe mwenyewe ndio upendaji kuwa na wanaume wenye hela?
Kwani maskini sio mtu au sio mwanaume?
Na hata tajiri pia ni mwanaume, ndio maana nauliza.
Basi mimi napenda tu maskini. Maskini wenzangu nawapenda.
Wewe unapendaga kudate na maskini wenzio, upendi karaha.
Yes. Sipendi kaka.
Okay. Na umesema wapenzi wangu huwa ni maskini. Hivi una wangapi?
Yani namaanisha kwamba kwa sababu nishawahi kuwa na mpenzi mmoja huko nyuma ambaye nilizaa naye, na sasa hivi nina mwingine, kwa hiyo.
Sawa. Okay. Hongera sana, kumbe una mtoto.
Ndio.
Ana miaka mingapi sasa?
Mwezi huu anatimiza miaka 6.
Miaka 6. Mama mwenye mtoto wa miaka 6. Hivi kuwa binti alafu na kuwa mama kuna raha gani?
Raha ipo kwa sababu yani kwa mfano yani mwanao anakuwa hivi unamuona, sio una miaka 40 mtoto ana miaka 10. Hiyo inakuwa hainogi.
Okay.
Kwa hiyo ukizaa mapema kuna uzuri wake.
Mtoto wako anakuitaga dada au anakuita mama?
Aniita mama, kwa nini aniita dada wakati mimi mamake?
Yawezekana labda ulizaa mapema, mtoto anakuwa anaona kama mnakuwa kama mtu na mdogo wake.
Kwa kike? Hapana, hawezi kuniita dada, lazima niite mama.
Kwa hiyo aliyekuzalisha mmebwagana.
Tulishindwana tu kibinadamu. Kila mtu ana maisha yake.
Lakini kukumbushiaga si ni kawaida?
Hapana.
Wanasemaga waliozaa huwa waachani.
Sisi tumeachanaga.
Kweli. Kweli. Mnapigaga story lakini mnazungumzia mtoto na nini.
Yani sijui kuwa na jambo la muhimu sana.
Umewahi kukaa kwenye ndoa kaka? Kabisa.
Si ndio niliolewa nikazaa?
Mimi nilizani labda ulipewa ujauzito tu ndo.
Hapana.
Kumbe ulikaa kwenye ndoa. Ulikaa kwa muda gani?
2018, 19, 20, 21, 22. Miaka hiyo.
Miaka kama 4 hivi.
Kama hiyo.
Ulikimbia ndoa kwa sababu gani?
Hamna, hayo sasa ni private.
Ni private lakini ni hivyo kwamba ulikimbia kwa sababu private.
Tuliachana, sikukimbia, tuliachana, tulishindwana.
Okay. Maisha ambayo umeishi baada ya kutoka kwenye ndoa na maisha uliokuwa nayo kwenye ndoa, yapi ni maisha bora?
Yote tu yalikuwa ni maisha bora. Tofauti tu sasa hivi ni msanii, zamani sikuwa msanii.
Wewe ndo msanii. Jamaa yeye hajihusishi na sanaa.
Sio msanii, yani yote ni maisha bora. Tofauti tu ya hayo maisha, sasa hivi mimi ni msanii, zamani sikuwa msanii.
Okay.
Yeah.
Tunasikia waigizaji na nyie pia mna date sana na wazee.
Wa baba.
Wazee? Hapana, lakini hata hivyo mapenzi hayachagui, hata mzee ni mpenzi, mkipendana mna date.
Wewe unaweza kudate na mzee?
Kama tukipendana tuna date, si mapenzi ni hisia, ni uamuzi.
Yeah. Okay.
Sema tu sijabahatika kupenda mzee na sidhani.
Wewe lakini Cathy, usije kutudanganya kwa sababu kiingilio cha kwanza hapa ni 50,000. Unaniambia umekuja peke yako, wewe umetoa wapi 50,000? Usije kuwa kuna mwana akakupa ofa alafu unataka kumnyima credit hapa.
Kwanza sijakata tiketi ya 50, ya 50,000. Nimekata VIP ya kawaida hii ya 100,000. Sasa mimi nafanya kazi nikose 100,000 ya kuingilia hapa. Babasi mara kazi gani kunipa mshahara?
100,000.
100,000 tu nimekata tiketi ya 100,000.
Kwa hiyo umekuja ujipe raha mwenyewe.
Kwani kuna shida gani?
Lakini huko ndani kuna mahensa huko, umewaona unavyoingia?
Mimi nimefuata kuangalia muziki hapa, kuenjoy, sijafuata mahandsome.
Huyu mwana uliye naye sasa hivi roho ipo juu juu, apigi simu sana. Naona unaangalia sana simu, anapiga simu sana.
Hamna, nimuelewa, sio msumbufu.
Kweli. Ni nani ambaye unatamani labda ni mwigizaji mwenzio lakini unatamani mje mdeti kweli?
Sijawahi kutamani kudate na msanii.
Hujawahi kweli? Una uhakika?
Ndio.
Watu wengi sana wao wanakusifu kwamba una rangi nzuri, wengine wanakuambia una sura nzuri. Hivi unajisikiaje ukisifiwa?
Hamna, kawaida tu. Ni kawaida tu. Hata
Ni nini ambacho hivi Cathy, ni nini ambacho ukisifiwa unaona kabisa kwamba huyu ananipiga, ananidanganya? Yaani kile kitu ambacho akikwambia, ah, we dada unaichi, unasema huyu hapa ananidanganya, ananifariji.
Sijui, lakini unajua kila mtu, labda mtu aniambia kasi una meno meupe, wakati najua meno yangu ni ya bariadi huko.
Yes.
Huyo ndo nitaona huyo ananidanganya. Vingine siwezi nikasema, pengine yeye kaona. Kwa hiyo siwezi nikasema sana.
Unapenda wanaume wanene au wembamba?
Mwanaume ni mwanaume tu, ili mradi mpendane.
Hata akiwa mnene, mwembamba, mweusi, mfupi, mrefu.
Haijalishi. Yeah.
Okay. Kwa sasa hivi ni nini ambacho kinakuvutia sana kwa vijana wa Bongo?
Kinachonivutia kwenye engo gani sasa?
Kwa vyote. Yaani kijana yote ambaye unaenda, yani unaona sasa hivi afueni kuingia kwenye mahusiano na kijana wa Bongo, nini ambacho kinakuvutia zaidi?
Mimi tukipendana tu, sina vigezo sijui anivutie nini. Tukipendana.
Sasa Cathy, kupendana si lazima kuwe na vitu ambavyo vinakuvutia. Hivyo ili umpende mwanaume unavutiwa sana na nini?
Vitu vingi tu siwezi hata nikaongea.
Viwili, viwili vikubwa.
Anipende tu, anijali, anidekeze basi.
Akupende, akujali, akudekeze.
Anidekeze.
Mwanaume akiweza kutimiza hivyo vitu vitatu.
Lakini sio sasa kila mwanaume na yeye niwe nampenda yani.
Kwa hiyo kupenda mtu ni kitu ambacho kinatokea automatically moyoni mwako.
Yani sio mimi tu, mtu yoyote yule. Sio kwamba anaona tu kwa mfano wewe hapo unijali, nikupende. Yani mapenzi ni hisia. Lazima niwe na hisia naye.
Sawa, umewahi kumshobokea mwanaume hadi wewe mwenyewe ukajishtukia?
Hapana.
Hujawahi. Hujawahi.
Sijawahi.
Ila wewe unapenda kushobokewa?
Mtu kushobokewa ni kawaida tu wakati mwingine, kwa hiyo sishangai. Na siwezi kusema sipendi kushobokewa. Mtu akileta shobo, kama unapenda shobo unampokea, kama upendi unamkataa.
Okay. Kweli.
Ndio.
Wewe ni shabiki wa timu gani Bongo?
Yanga.
Kwa nini unaipenda Yanga?
Naipenda tu.
Kwa sababu.
Yaani naipenda tu kwa sababu nimekuwa tu nikajikuta naipenda toka nikiwa mtoto, naipenda tu hivyo hivyo.
Kwa hiyo unaipenda Yanga bila sababu.
Bila sababu yani.
Kweli.
Ila yani naipenda tu, yani sina sababu.
Yes, umezungumza kwamba uliwahi kuwa kwenye ndoa actually baadaye ukaachika na maisha yakaendelea. Na umesema kipindi kile haukuwa msanii. Baada ya kuwa msanii, simu ziliita mzazi mwenzako, bana, mke wangu hongera na nini, ukawa anakupongeza au naye alimute kabisa? Napenda kujua hilo.
Ananipongeza, sio yani ananipongeza sio yeye tu, yeye na familia yake. Kiufupi wananipenda, sio watu ambao nina ugomvi nao, nina shida nao. Kibinadamu kushindwana kupo mkaachana, kuachana sio uadui. Kiasi kwamba mtu afanye vizuri ushindwe kumpongeza eti kisa mliachana. Tunaishi vizuri, panapo stahili ananipongeza, kwenye kunikosoa ananikosoa, sijui unaelewa hivyo.
Kwa hiyo ipo siku huenda tutegemee chochote akakwambia mke wangu, unajua tuna mtoto sasa hivi ni star, turudi tulee familia, na ukarudisha moyo wako nyuma na mkaishi, anakutazama.
Hapana, haiwezi katokea.
Alioa.
Hapana, hajawahi kuoa.
Lakini bado anakupenda.
Sijui yeye, inawezekana, ila
Ila wewe ukiangalia angalia nafasi haipo ya kumweka.
hapana, haipo tena kwa sababu nina mahusiano mengine.
Basi Cathe, sisi tukuache ukaenjoy muziki. Umependeza sana.
Asante.
Ili koti bei gani?
120,000.
120,000.
Eh, ndio.
Kweli eh? Wigi
Wigi hili sio jipya, la siku nyingi, 350,000.
ulinunua 300,000.